Uhali gani mtazamaji wa JAI Online TV, ni kukaribishe katika kipindi cha Kiswahili lugha yetu, na kama kawaida ya kipindi chetu huwa tunajadili masuala mbalimbali katika lugha ya Kiswahili. Leo tutazungumzia kuhusiana na vuguvugu katika kuelekea siku ya maadhimisho ya lugha ya Kiswahili duniani. Mimi ni Khairat Nasor, lakini nipo naye hapa Mtila Mswahili ambaye ni mkuu wa idara ya lugha na fasihi kutoka katika skuli ya Brilliant Academy. Karibu uwe nasi mwanzo hadi mwisho wa kipindi hichi. Lengo ni kujua ni nini hasa kile ambacho tulichokuandalia siku ya leo. Habari yako Bwana Mtila?
Asante sana, kama walivyokwisha kunitambulisha, naitwa Mtila Mswahili. Ni mshititi wa lugha hii adhimu ya Kiswahili. Nashukuru kwa kuweza kunikaribisha katika viunga hivi vya JAI Online TV. Asante sana.
Katika mataifa mengi ulimwenguni huwa yanaadhimisha masuala mbalimbali kama vile lugha ya Kiswahili. Utasikia siku ya wafanyakazi duniani wanaadhimisha. Ni nini hasa hii kuadhimisha, ambapo leo tunazungumzia kuhusiana na Masikidu? Ni nini hasa Masikidu?
Asante. Masikidu manake ni kifupi cha maadhimisho ya siku ya Kiswahili duniani. Kwa hiyo hiyo ndio kifupi cha neno Masikidu. Kwa hiyo Masikidu ni maadhimisho ya siku ya Kiswahili duniani ambayo imeandaliwa rasmi siku maalum ya Kiswahili duniani. Kwa hiyo kwa kuweza kuandaa maadhimisho hayo, wakaamua kuyaita Masikidu kwamba ni kifupi cha maadhimisho ya siku ya Kiswahili duniani. Kwa kama watu walikuwa hawafahamu nini maana ya Masikidu, Masikidu ni maadhimisho ya siku ya Kiswahili duniani.
Kila ifikapo tarehe 7 mwezi wa 7 huwa siku hii huwa lugha hii ya Kiswahili huwa inaadhimishwa. Ni nini hasa sababu ama chanzo cha kuadhimishwa siku ya Kiswahili katika tarehe hii na mwezi huu?
Asante. Kwanza asili ya Masikidu, maadhimisho ya siku ya Kiswahili duniani, imetokana na UNESCO. UNESCO ni shirika la kimataifa ambayo wao walikaa wakajadiliana na kuweza kukubaliana kwamba Kiswahili, lugha ya Kiswahili waipe siku yake. Unaona? Kwa hiyo wao wakakubaliana kwamba tarehe 7 mwezi wa 7 ya kila mwaka, unaona, hiyo iwe ni siku rasmi ya kuweza kuadhimisha siku ya Kiswahili duniani. Na kikao hicho kilifanyika tarehe 23 Novemba mwaka 2021, unaona, UNESCO mjini Paris, makao makuu yake yako Paris, ya wakaadhimia kwamba siku ya Kiswahili duniani iwe tarehe 7 mwezi wa 7. Na ilipofika 2022 maadhimisho yakafanyika, na 2023 maadhimisho yakafanyika, na mwaka huu 2024 maadhimisho yatafanyika jijini Dar es Salaam.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba UNESCO ndio muasisi wa hii lugha ya Kiswahili?
Naam. So sio waasisi wa lugha ya Kiswahili, ila ni waasisi wa wao ndo walitangaza, naona, kwamba Kiswahili ipewe siku yake maalum. Kwa hiyo Kiswahili kikapewa siku yake maalum ambayo itakuwa ni siku ya Kiswahili duniani. Unaona? Kwa hiyo hatimaye tarehe 7 mwezi wa 7 wakakubaliana, unaona, kamati maalum ya UNESCO kwamba tarehe 7 mwezi wa 7 iwe ni siku ya Kiswahili duniani. Na UNESCO ni shirika kubwa na makao makuu yake iko Ufaransa. Kama wao wamekubaliana kwamba tarehe 7 mwezi wa 7 iwe ni siku ya Kiswahili, mimi na wewe ni nani tukatae? Kwa hiyo leo hii ni faraja kubwa kwa Watanzania kuweza kupewa siku yetu ya Kiswahili. Na ukizungumzia Kiswahili unazungumzia upo wa Afrika Mashariki. Na ukizungumzia upo wa Afrika Mashariki, baba wa upo wa Afrika Mashariki ni Tanzania. Kwa hiyo hii ni faraja kubwa sana kwa Watanzania na lugha yetu ya Kiswahili kuweza kupewa siku yetu maalum ya kuadhimisha Kiswahili.
Hii hatua ya kutengwa kwamba ifikapo tarehe 7 mwezi wa 7 iwe ni siku ya maadhimisho ya lugha ya Kiswahili, kwa Watanzania wanajifunza nini? Wanajifunza nini kihistoria kuhusiana na hii siku ya lugha ya Kiswahili?
Asante. Kwanza kabisa hii tarehe 7 mwezi wa 7 ina maana kubwa sana. Na nilivyojaribu kufuatilia nikaona kwamba UNESCO walitumia akili kubwa sana, walitumia maarifa makubwa sana kuiteua hii siku ya tarehe 7 mwezi wa 7. Lakini pia walijaribu kurejelea, unaona, matukio makubwa ambayo yaliwahi kutokea huko nyuma yanayoambatana na tarehe 7 mwezi wa 7. Tukiangalia kwamba chama cha TANU ambacho ni chama ambacho kimepigania uhuru wa taifa la Tanzania, kwamba ilipofika tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 1954, unaona, walitangaza rasmi kwamba lugha itakayotumika katika harakati zote za kupigania uhuru wa Tanzania ni Kiswahili. Kwa tarehe 7 mwezi wa 7 TANU walitangaza kwamba Kiswahili ndio itakuwa lugha itakayotumika katika harakati zote za kudai nini? Za kudai uhuru. Kwa pia na UNESCO waliona hii, wakasema kwamba hii tarehe 7 mwezi wa 7 ina maana kubwa. Lakini pia Jumuiya ya Afrika Mashariki ambayo inaunganisha Tanzania, Kenya na Uganda ilikufa mwanzo, Ilivyofufuka tena upya mwaka 2000 tarehe 7 mwezi wa 7 mkataba mpya ulisainiwa naona wa kurudisha tena jumuiya yetu ya Afrika Mashariki kuweza kufanya kazi. Na ukizungumza jumuiya ya Afrika Mashariki maana ni Tanzania, Kenya na Uganda, na wao ndio watumiaji wakubwa wa lugha hii adhimu ya Kiswahili. Kwa hiyo pia wakaiona hiyo kwamba tarehe 7 mwezi wa 7 ina maana kubwa sana kwa wao kuiteua kuwa ni siku ya Kiswahili duniani.
Huu ni mwezi wa sita sasa katika mwaka huu 2024, tukielekea mwezi wa saba kesho kutwa, ni maandalizi ya kiasi gani ambayo yametayarishwa katika kuadhimisha hii siku ya Kiswahili duniani?
Naam. Asante. Kwamba bila shaka kwamba tunaona kwamba kwanza kuna kamati maalum ya Masikidu, inaitwa kamati ya kitaifa ya Masikidu ambayo imeundwa, ambayo kamati hii imeweza kujumuisha wadau mbalimbali wa masuala ya lugha hii adhimu ya Kiswahili, lakini pia tunaona baraza zetu mbili zote zipo, BAKIZA ipo ndani ya nyumba, lakini pia BAKITA ipo ndani ya nyumba. Wote kazi yao ni kuhakikisha kwamba wanatengeneza kamati maalumu ambayo itasimamia maadhimisho ya siku ya Kiswahili duniani. Kwa hiyo manake maandalizi yapo kabambe kuelekea katika maadhimisho ya siku ya Kiswahili duniani. Kwa hiyo BAKIZA, Baraza la Kiswahili la BAKITA, Baraza la Kiswahili la Taifa, na BAKIZA, Baraza la Kiswahili la Zanzibar, pamoja na TATAKI, Taasisi ya Taaluma ya Kiswahili, na wadau wengine pia wamejumuika kwa pamoja kuweza kuunda kamati ya kitaifa ya kuhakikisha kwamba maadhimisho ya siku ya Kiswahili duniani yanaweza kufikia tamati vizuri kabisa pasipokuwa na changamoto yoyote.
Kuna vitu ambavyo ni mahsusi katika swala hili la maadhimisho ya siku ya Kiswahili duniani ambapo huwekwa kwa ajili ya kuonesha Watanzania na ile hadhi ya lugha ya Kiswahili.
Asante. Sherehe hizi za au maadhimisho haya ya siku ya Kiswahili duniani yana mchakato, sio sherehe ya mara moja tu ikaisha au maadhimisho ya siku moja yakaisha. Upekee uliopo katika maadhimisho ya siku ya Kiswahili duniani ni matukio yanayoambatana kwa kuelekea kilele cha siku ya maadhimisho ya Kiswahili duniani. Tarehe 7 mwezi wa 7 ndio kilele cha maadhimisho ya Kiswahili duniani, lakini mchakato au harakati za maadhimisho zinaanzia toka tarehe 29 ya mwezi wa 6. Kwa tarehe 29 ya mwezi wa 6 ndio michakato au matukio rasmi ya kuelekea Masikidu yanaanza, ambapo tarehe 29 mwezi wa 6 tutakuwa Arusha, unaona, kwenye mbio za Waswahili ambayo inaitwa Swahili Marathon. Kwa hiyo imepewa jina la Swahili International Marathon. Kwa hiyo watu kutoka mataifa mbalimbali tutaenda kupimana kule uwezo wa kukimbia, na mashindano ya kukimbia, lakini amebeba mwamvuli kwamba ni Swahili Marathon, kwamba watu wanaenda kufanya mashindano ya kukimbia kwa mwamvuli wa lugha hii adhimu ya Kiswahili. Kwa hiyo mambo yataanzia kule, mambo yataanzia Arusha kwenye Swahili International Marathon, kwamba watu wataweza kupimana uwezo wa kuweza kukimbia kule. Kwa hiyo mambo yataanzia Arusha. Tarehe 29 tukitoka Arusha tutakuja Dar es Salaam. Unaona, pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Pale utakuwa na mjadala wa wazi. Unaona? Hiyo itakuwa tarehe 3. Kwa tarehe 3 tutahamia Dar es Salaam. Na tunaendelea na maadhimisho ya siku ya Kiswahili duniani kuelekea kilele cha tarehe 7. Kwa hiyo tarehe 3 pale kutakuwa na mjadala wa wazi. Kutakuwa na mada inajadiliwa pale na watu watakuwa wanachangia. Pia kuna wageni mbalimbali watatoka kwenye mataifa mbalimbali kuja pale, ambapo tutakuwa na mada ambayo inasema kwamba uzoefu wa nchi za nje katika ufundishaji wa Kiswahili. Kwa hiyo kuna wageni mbalimbali, watu mbalimbali ambao wanatoka kwenye mataifa yetu ambao wanafanya kazi ya kufundisha Kiswahili mataifa mbalimbali, watakuja kutuonyesha changamoto gani ambazo wanazipata, manufaa na mambo kadha wa kadha ambayo kule yanapatikana. Hiyo tarehe 3 tutakuwa jijini Dar es Salaam pale katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, katika ukumbi wa maktaba kuu pale Dar es Salaam ndo kongamano litafanyika hilo la mjadala mkubwa wa Masikidu. Lakini tarehe 4 tutakuwa na mjadala mwingine ambao tunaita Salamu Kalamu. Salamu Kalamu itafanyika pale tena jijini Dar es Salaam, ambapo kutakuwa na wageni mbalimbali kutoka mataifa mbalimbali kuja kuonesha tamaduni zao, na sisi pia Watanzania tutaonesha lugha yetu na utamaduni wetu. Kwa watu wataweza kujifunza pale tamaduni mbalimbali, lakini pia na wao mataifa mbalimbali watakuja kujifunza kuhusu utamaduni wetu. Hiyo ni siku ya tarehe 4 naona ya mwezi wa ngapi? Ya mwezi wa 7. Alafu tarehe 5 pia kutakuwa na matukio yanaendelea.
Tarehe 5 tutakuwa na tukio linaitwa siku ya wanafunzi. Naona siku ya wanafunzi, kwa kutakuwa na matembezi ya wanafunzi. Kwa wanafunzi watakuwa wanatembea kutokana na jinsi itavyokuwa imepangiliwa, kama wanafunzi wataweza kutembea kuanzia wapi kuelekea wapi, lakini lengo kuweza kuadhimisha siku ya Kiswahili duniani. Kwa hiyo watakuwa na mabango, watakuwa na vitambaa, vipeperushi kuonesha kwamba jinsi gani wameguswa na maadhimisho haya ya siku ya Kiswahili duniani. Lakini pia itakuwa imeratibiwa vizuri na BAKIZA au na kamati maalum ya maadhimisho ya siku ya Kiswahili duniani. Lakini pia utakuwa na usalama wa kutosha kwa sababu watu wamejipanga vizuri kuhakikisha kwamba siku hii inakuwa ni tulivu na yenye amani kwa taifa letu. Kwa hiyo utakuwa na matembezi ya wanafunzi. Hiyo ni siku ya tarehe 5. Alafu siku ya tarehe 6 kutakuwa ni siku maalum ya mjadala pia, lakini mjadala wake utakuwa unahusu wanawake, inaitwa mwanamke hazina. Mwanamke hazina. Kwa hiyo mjadala huu utakuwa ni mjadala maalum kwa ajili ya kumwangalia mwanamke kwamba zamani mwanamke alikuwa kama ni chombo cha starehe, mwanamke manake alikuwa kama ni mtu ambaye anaonekana katika nafasi za chini sana, lakini leo tunamwona mwanamke yupo katika ngazi kubwa za kimataifa. Mwanamke anaongoza nchi, mwanamke ndio kiongozi katika sekta mbalimbali. Kwa hiyo pale itapigwa mada, watu watajadiliana kuhusu mwanamke hazina. Kwa nini mwanamke ni hazina? Kwa hiyo njoo pale katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere pale Dar es Salaam kuweza kusikia siku ya tarehe 6 kuweza kujua kwamba kwa nini mwanamke ni hazina na kwa nini pale leo, kwa nini siku ile itakuwa ni mjadala mkubwa sana wa kuhusu mwanamke ni hazina katika maadhimisho ya siku ya Kiswahili duniani. Na tarehe 7 ndio siku yenyewe sasa ambapo ni kilele cha maadhimisho ya siku ya Kiswahili duniani. Tunaweza kuyasikia mengi sana, mawasilisho ya mada, mawasilisho ya vitushi, burudani mbalimbali. Hiyo ndio itakuwa ndio siku ya mwisho ambayo ya maadhimisho ya siku ya Kiswahili duniani. Kwa hiyo maadhimisho ya siku ya Kiswahili duniani maana yake ni mchakato.
Mtanzania kama Mtanzania huwa yupo na hamu na shauku kubwa ifikapo siku hii ya maadhimisho ya lugha ya Kiswahili. Ni kiasi gani ama maoni gani ambayo upo nayo siku ya leo katika kuwashajihisha Watanzania kuhusiana na lugha hii adhimu ya Kiswahili ambapo kesho kutwa tunakwenda kuadhimisha?
Asante sana. Mimi nataka niseme kwa ajili ya Watanzania wote, unaona kwamba tuamke, tuamke, tuamke kutoka usingizini. Naona Watanzania tumelala, tuamke kutoka usingizini. Naona mimi na imani hivyo kwa sababu kama UNESCO wao wanakaa, naona vikao vyao vikubwa, naona wanakubaliana kwamba waitangaze siku ya Kiswahili duniani. Kiswahili chetu sisi kinatangazwa kwamba leo tunapewa siku yetu ya Kiswahili duniani, maana kuna jambo hapo. Walikaa, kuna lugha nyingi sana duniani. Lakini kwa nini UNESCO wao waamue kwamba wakichukue Kiswahili na kuipa hadhi ya kuipa siku yake maalum? Leo hii tukiona Kiswahili katika nafasi ya 7 duniani, kwamba hii ni dhahiri shahiri kabisa UNESCO waliona kitu ndani yake. Kwa mimi ni waombe wa Tanzania tuweze kuamka kutoka usingizini, tuweze kukitendea haki Kiswahili. Kwa nafasi yako, iwe ni mfanyabiashara, iwe ni mwalimu, mwandishi wa habari, fani yoyote ile, kwa nafasi yako hakikisha kwamba unakitendea haki Kiswahili. Na ana imani kwamba wanavyosikia maadhimisho ya siku ya Kiswahili duniani haimaanishi kwamba umekosa nafasi ya kwenda katika maadhimisho haya jijini Dar es Salaam. Hapo hapo ulipo unaweza ukafanya kitu ukaonesha kwamba na wewe umeadhimisha kwa namna moja au nyingine siku ya Kiswahili duniani. Unaweza ukachora picha ukaandika maadhimisho ya siku ya Kiswahili duniani, unaweza ukaongea tu, unaona, ukarusha video yako kuadhimisha kwamba na wewe umeikubali siku ya Kiswahili duniani. Pia inatosha kuonesha kwamba na wewe umeguswa na umeweza kuadhimisha siku hii ya Kiswahili duniani. Kwa hiyo kila mtu kwa nafasi yake aweze kujitoa, kama ataandika, kama atasherekea, atafanya sherehe aina yoyote ile, kwamba kuikubali na kuiadhimisha siku hii ya Kiswahili duniani itakuwa na tija kubwa sana, na taifa na ulimwengu mzima duniani kote watajua kwamba kweli Tanzania wameweza kuadhimisha siku ya Kiswahili duniani kama inavyotakiwa. Kwa hiyo tuitendee haki hii siku. Ndio maana maadhimisho haya yanafanyika hapa hapa Tanzania katika jiji la Dar es Salaam, ya kilele chake tarehe 7 mwezi wa 7. Kwa hiyo kila mtu kwa nafasi yake aitendee haki. Umeshindwa kwenda, hapo hapo ulipo onyesha kwamba jinsi gani umeguswa na siku hii ya Kiswahili duniani.
Shimeshime wa Tanzania ifikapo tarehe 7 mwezi wa 7 kuhudhuria katika siku ya maadhimisho ya lugha ya Kiswahili duniani, yaani Masikidu. Mimi ni Khairat Nasor niliyekuendeshea kipindi hiki, lakini pia nilikuwa naye hapa Mtila Mswahili kutoka skuli ya Brilliant Academy ambaye ni mkuu wa idara ya lugha na fasihi. Jai Online TV, wema kwa vitendo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.